Ingetokea mchana tungekufa wote pamoja na watoto wetu, maana umeanzia ukuta ukadondoka ndani, ndio upepo sasa ukalichukua paa.
Naam, mtazamaji wa Wasafi Media, kama unavyoshuhudia nyuma yangu ni kanisa ambalo limedondoka kufuatia mvua kubwa iliyonyesha usiku wa kuamkia Jumapili. Tumefika hapa na kuzungumza na baadhi ya wananchi pamoja na waumini wa kanisa hili, nini hatima ya kufanya ibada katika kanisa hili, lakini pia tumezunguka kwenye maeneo mbalimbali ambayo yamepata madhara haya. Kutoka hapa katika kijiji cha Bugayambelele, kata ya Kizumbi, halmashauri ya manispaa ya Shinyanga. Mimi naitwa Abel Michael, Wasafi News.
Kiukweli mvua ambayo imenyesha usiku wa kuamkia jana kwenye kijiji chetu hichi imeleta maafa makubwa sana, hasa kwenye nyumba za ibada na hata baadhi ya kaya za wanakijiji hichi. Kiukweli mvua ilikuwa ya muda mfupi, ila upepo wake ulikuwa ni mkali sana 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 sana. Maafa ni makubwa, nyumba zimezuliwa, nyumba zimedondoka. Kiukweli yani ni mtihani. Sehemu ya ibada imekuwa sasa hivi changamoto, na hapa tunatafakari jinsi gani ya kuweza kutafuta sehemu nyingine ambayo ya kuweza kujikimu na ibada hizi ambazo tunaendelea nazo. Hapa tuko jana mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao tayari wiki ijayo tunaingia kwenye Ramadhani hiyo, lakini tayari nyumba tayari ipo chini. Kwa hiyo ala kuli hali tunahitaji nguvu zile ambazo zinaweza kutuunga mkono sisi kwa ajili ya kuweza kukamilisha nyumba yetu hii ya ibada.
Ili kanisa lilikuwa ni imara, lakini sitofahamu, Mungu anajua, upepo ulikuwa unaenda hivi, unarudi, unavuma, unarudi hivi, mwisho wa siku likaa limelemewa, likaa limedondoka. Lakini tunashukuru Mungu, bati angalau zimesalimika. Kuna ambao baadhi ambazo bado ni nzima, lakini tukawa tunashauriana jana na washiriki wenzetu kwamba kwa sasa hivi kwa ibada za Jumamosi tuliache, alafu tutakuwa tunasalia tu humu humu ndani hivi, kwa sababu tukitoa hivi mbao na mabati sasa tukakosa sehemu ya kuabudia. Lakini kiukweli ni masikitiko makubwa sana. Yaani tunasikitika sana, ili kanisa tulikuwa tumeshamaliza, tulikuwa tumeanza kujiandaa upanuzi wa kiwanja, sasa hivi inabidi mipango mingine tusitishe ili tushughulikie kwanza hili kanisa. Kwa kweli kuna hatari, ingaje tumekuwa tunaongea kwamba kama kuna matofali mengine ambayo yamebaki juu kidogo, aidha tukayashusha chini, kwa sababu ndo sehemu tunaotegemea kuabudia. Sehemu zingine tulikuwa sali Kizumbi huko ni mbali. Yaani kwa kweli ni changamoto. Kwa sasa hivi jinsi lilivyotoa hivi, tuna imani kwamba litakuwa ni imara kidogo, tunaweza tukawa tunafanya ibada angalau kwa kuangalia na hali ya hewa na mazingira yenyewe.
Sasa tuna masikitiko ya kwamba tutakuwa tunasali wapi? Mungu wetu tutamwabudu wapi? Tunaomba msaada, mtusaidie katika kanisa letu hili la Ugayambelele.
Tukio hilo hatukuwa na watu ambao labda kupoteza maisha, ila kuna mzee mmoja nyumba yake ilidondoka kabisa ikasambaa kabisa, na yeye alikuwemo mle amelala, ila akawa ameumia sehemu ya mguu, na kuna katoto pia kalipondwa tofali kwenye kichwa na kenyewe kalipata majeraha tu ya kawaida. Pia kuna athari ambayo tuliziona, kuna mama mmoja ni mfugaji wa kuku, ana kuku kama 1000 lakini aliweza kupoteza kuku 300 na banda lake la kuku lilibomolewa kabisa. Baada ya kufanya tathmini mpaka jana hiyo tuliona familia 8 zenyewe zilikuwa zimepoteza kabisa makazi. Kaya hizo kaya 8 ambazo zilikuwa zimepoteza kabisa makazi. Lakini kwa jitihada zetu tulipambana, tulitarajia kwamba labda ndugu na jamaa wangeshindwa kuwahifadhi, tuwatafutie sehemu ya kuwahifadhi labda hata kwenye majengo yetu ya shule. Lakini tunashukuru watu wa Bugambeni wa Samaria, zile familia waliweza kuzipokea, kwa hiyo zimehifadhiwa na ziko sehemu salama kabisa. Nyumba ambazo tumebaini zimeathirika jumla ni nyumba 62. Mashamba yetu sasa mengi tumesema kwamba yalikuwa yamefikia msimu wa kuvunwa. Kwa yale mashamba yetu ya mahindi yamelala tu, lakini tulipata tu malalamiko la shamba moja la mwananchi mmoja, shamba la alizeti.